Akitoa homilia yake katika adhimisho la misa takatifu iliyoenda sanjari na uzinduzi wa miaka 100 ya masista wa misionari wa Konsolata nchini Tanzania katika parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua Mbagala Zakhem, Mhashamu Mchamungu amesema kuwa masista hawa wa Konsolata wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele.
Lakini kwa hii miaka 100 ambayo wamefanya, basi watu wengi watakuwa wameokoka na kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa watawa wa Konsolata kwa kazi hiyo ambayo wamefanya miaka hiyo. Sasa 99, mwakani sasa ndio itakuwa kilele cha maadhimisho hayo miaka 100 hapa kwetu Tanzania. Na wapo vijana labda mabinti ambao walipata wito sehemu ambao wamejiunga, ambao wamefanya kazi hao masista wakawa watawa katika shirika lao. Basi tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu katika hilo kwamba vijana wanavutiwa na maisha yao na wanakwenda kumtumikia Mungu kwa njia ya maisha ya kitawa. Ni kazi kubwa wamefanya hao, na mwanzilishi wao huyo Yosefu mwenye heri Matumaini, Yosefu Allamano, ambaye ni mwanzilishi wa haya mashirika mawili, wamisionari wa Konsolata ambao kuna wanaume na wanawake. Yalifanya kazi kuanzisha mashirika haya, fanya kazi nzuri kabisa kabisa, na leo hii ni mwenye kwamba sasa mwanzilishi wao sasa ni mtu ambaye anatambuliwa katika ngazi kubwa katika kanisa. Hii ni baraka kwao, wanaona kwamba kweli yule aliyetuanzisha na kanisa linamtambua kama mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuone fahari kwa utume wao ambao wametuletea, kwa kazi ambazo wamezifanya hapa kwetu Tanzania, na tuendelee kuwaombea afya njema, waendelee na utume wao.
Sister Hortensia Damian ni mwakilishi wa mama mkuu wa shirika hapa nchini Tanzania. Hapa anaeleza utume wao wa Konsolata ulivyoingia hapa nchini.
Sisi masista wa misionari wa Konsolata hapa Tanzania tulifika mwaka 1923, na sehemu ya kwanza waliofika ni hapa Dar es Salaam. Masista wanne walikanyaga hapa Dar es Salaam tarehe hiyo ya 9 mwezi wa kwanza 23. Basi leo tumefanya uzinduzi hapa katika parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Zakhem. Tunamshukuru Mungu kwa kuanzisha shirika letu kwa kumtumia mwenye heri Yosefu Allamano. Shirika hili ni la kimisionari, lilianzishwa huko Torino, Italia, na wakafika Kenya kwa mara ya kwanza na baadaye Tanzania. Kwa hiyo leo tumefanya uzinduzi hapa Tanzania miaka 100.
Aidha, mama mkuu wa jumuiya ya masista wa Konsolata Mbagala, Sister Catherine Tiro, ametoa mwito kwa wanandoa kutambua kuwa mwito wa kimisionari bado unaendelea, hivyo wao kama wanandoa wana jukumu la kuilea mito hiyo.
Niwaeleze Wakristo, haswa Wakristo ambao ni wanandoa, kwamba Mungu angali anaita watu. Ndio maana kwa mfano leo tunasherehekea hii miaka 100 ya uwepo wetu wa misionari wa Konsolata upande wa masista. Tangu tulipofika hapa Tanzania tumeona mengi, tumejivunia, tunamshukuru Mungu kwa mema yote, na tumepata pia mito mingi sana kutoka hapa Tanzania. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa ninyi Wakristo wa Katoliki, haswa wanandoa, naomba mkumbuke Mungu angali anaita watu wamtumikie, wampende na watoke katika nchi zao waende popote duniani.
Bwana amenituma mimi.